Zungumza na youth sasa hivi.
Kuhusu ndoa ama kuhusu Kuhusu ndoa kwanza, sio lazima sana kila mtu aoe, kila mtu aolewe.
Yes, kuhusu ndoa.
Kama unapata mtu ambaye unaweza kuamini kwamba maisha yako yatakuwa mazuri, yani unashare naye, kwa sababu mkioana uamini kwamba huyu ambaye unaoana naye ni kwamba kila siku utaamka kitandani yuko hapa, kabla ya kulala ndo mtu wa mwisho unamuona. Kama una mtu ambaye unahisi unataka iwe hivyo, good for you, good luck. Lakini kama huna uhakika unataka tu uridhishe watu, achana na huo mchongo. Mimi na msimamo mmoja, babangu mdogo mmoja bwana Shefela hawezi kumwambia mtu yeyote aoe, lakini mtu akisema anaoa anamuunga mkono 100%. Najua watu wengi ambao walipooa maisha yao yakawa mabaya. Najua watu wengi ambao walipooa maisha yao yakawa mazuri. Najua watu ambao walikuwa na maisha mazuri wakati hawajaoa wanaona maisha yao yameharibika baada ya kuoa. Na najua watu ambao walikuwa na maisha mabaya kabla hawajaoa mambo yao yamenyoka wakati walipooa. Hakuna principle kwamba lipi ni lipi. Babu yangu anasema, Mzee Mwinjuma anasema mwanamke unayemuoa anaweza kuamua maisha yako yaliyobaki yanakuwa mazuri ama mabaya. Inategemea mnabebana vipi kwenye hiyo relationship yenu. Na watu wengi nafikiri tena sio wanaume, hasa wanawake. Wanaume hawajalijali yani, lakini wanawake kuna age fulani ikifika hivi wanakuwa na desperation fulani hivi unaiona kuhusu kuolewa. Na najua sababu ni kwamba wanataka verification tu ya society, kwamba jamii inanionaje mimi na miaka 30 na ngapi sijui sijaolewa. It doesn't really matter. Hamna aliyekwambia umezaliwa ili uje uolewe. Ikitokea umeolewa fine, kama hujaolewa hujapata bahati hiyo, it's all good. Wanaume wenyewe wako robo ya idadi ya wanawake. Alafu kuna watu kibao ambao wameingia kwenye gays, kuna watu kibao wameenda kusoma upadri, kuna watu wamefanya nini. Kwa hiyo idadi inazidi kupungua.
Hapo sasa.
Yaani watu wakishamaliza zile mishemishe zile tafrani za harusi zile, uwezekano wa watu kuchokana na ndoa ikavunjika huko mkubwa kweli kweli. Nishaona harusi za gharama na zimefika mahali zimekwama, hazikuchukua muda wowote. Sasa unaona what's the point? Yaani wewe unatengeneza usiku mmoja ambao unatumia gharama kubwa ambazo pengine zitakutia mpaka madeni kwenye maisha yako, alafu wakati huna hata uhakika kama hiki kitu kinaenda kulast. Naona kama watu wanapenda ile flash tu lifestyle. Nitakwambia kitu kimoja kingine sikia ambacho sijui kama watu tutaelewana. Mimi sichangi harusi ya mtu yoyote. Ukifiwa niambie nimefiwa, nitakuchangia kwa sababu hiyo hukulipanga. Lakini harusi wewe umepanga mwakani unaoa, mwezi wa 11 mwakani naoa. Kwa hiyo unaweza kukusanya hela zako. Mbili, unatakiwa uoe kwa ukubwa, urefu wa mfuko wako. Kwa nini utuchangishe wote kama si wote tunaenda kuoa? Kwanza aliyekwambia kwamba hii ndoa lazima watu wanywe mapombe, wapambe maukumbi, wafanye nini ni nani? Kwa mfano kwa dini yangu yani ndoa utafurahi yani. Mimi nikipata shida kwenye ndoa, kusema kweli ninachoamua ni kwamba mi ndo mume kwenye hii ndoa. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa kumaliza hizi shida. Hata washikaji zangu karibu wanakuwa hawajui kama kuna shida kwangu. For example, nikishindwana na mke wangu, yani nikiona kitu ambacho sikipendi, naona ego zinakuja, naamua tu kuwa baba, I'll be a bigger man. Huyu mwanamke let her be. Alafu baada ya muda anakuwa mdogo. Anakuja kuamua kwamba hapa nilichemka au nini. Na sifikiri mara mbili kusema samahani kama nikiwa nimehisi nimekosea. Hata kama nahisi sijakosea, lakini naona kuna tatizo hapa na linaweza kutatuliwa na samahani yangu. Why not? Napoteza nini kusema tu samahani? So nafanya hivyo, naamua tu kwamba bana, I'm the husband.
Huyu sikumuoa mke wangu ili tuachane, nimemuoa kwa sababu naamini kwamba tunataka kukaa maisha yote tukiwa wawili, tulee watoto wetu, and that's about it.